Maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira yake. Nataka ufahamu kama kwa kila jambo kuna majira yake, maana yake pia kwa kila majira kuna watu wake pia. Watu Mungu anaokupa hawaji tu kwa sababu mnafahamiana nao, ila wanakuja kwa majira ya Bwana na wanakuja kwa kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Majira yakiisha, kuna watu huwa wanaondoka. Usiumie wala usikasirike, majira yao yameisha. Na kama majira yameisha wakaondoka, amini ya kwamba Mungu hawezi akaruhusu mlango wako mmoja ufungwe kama hajakuandalia mlango mwingine. Hawezi akaruhusu watu waondoke kwenye maisha yako kama hajaandaa watu wengine wapya ambao amewabebesha kusudi lake kwenye hayo majira kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo tumeanza mwaka mpya, ni majira mapya na kuna kusudi jipya. Usiumie utakapoona kuna baadhi ya watu wameondoka kwenye maisha yako au wamekunyamazia au kwa lugha ya leo wamekufungia vioo. Usikasirike, ni new season, na kwa kila new season kuna watu wapya. Na mimi nakuombea mwaka huu Mungu akuinulie watu wapya waliobeba baraka zako kwa ajili ya mwaka huu. Inawezekana wewe ni Mariamu mwaka huu, Mungu akukutanishe na Elizabeti wako. Inawezekana wewe ni Elisha mwaka huu, Bwana akukutanishe na Eliya wako. Inawezekana wewe ni Paulo au Sauli mwaka huu, Bwana akukutanishe na Barnaba wako, na Bwana akukutanishe na Anania wako, na Anania atakubandika mikono ili vifungo vinavyokuchelewesha vikuachie, na Barnaba atakutambulisha mahali ambapo pamebeba fursa yako. Mungu.